Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'di. Ahbab rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa bado tuendelea kuelimishana elimu mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu, na leo insha Allah nimekujilieni mbele yenu kwa ajili ya kutafsiri ndoto kwa mtu ambaye atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Jumaa. Suratul Jumaa hii inajulikana ni sura maarufu sana, ni sura nzuri sana na watu wengi sana wanaipenda sura hii. Sasa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Jumaa, tafsiri yake ni nini? Maana yake ni nini? Insha Allah lazima masikio yako kwa makini sana ili upate faida hii insha Allah. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Jumaa jamaa Allahu lahu alkhairat. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Jumaa, mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Jumaa, manake jamaa Allahu lahu alkhairat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazikusanya khairi zote zako, zile yale matendo yako yote ya khairi ambayo ulikuwa ukiyafanya hapa duniani, Allah atayakusanya yeye kwa pamoja, na kisha atakulipa ujira mkubwa kwa zile khairi ambazo umezitenda. Kwa tunaruhusiwa wanadamu tutende khairi, sawa. Na ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Jumaa, maana yake wewe Mwenyezi Mungu atakusanya khairi zako zote za hapo ulimwenguni na kisha atakulipa ujira kutokana na khairi zako ambazo umezifanya. Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie khairi na khairi hizi tuzipate, na Allah azikusanye na azikubali. Maana anaweza akazikusanya lakini asizikubali. Sasa muombe sana Allah azikusanye khairi zako, lakini pia azikubali khairi zako zote katika ulimwengu. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Jumaa, basi maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusanya khairi zako zote na atazipeleka kwake na atazikubali na atakulipa ujira kwa kila khairi moja ambayo umeifanya. Kwa hiyo napenda kuwahusia watu kwamba tusiache kufanya khairi, kwa sababu khairi ndio kila kitu. Tuombe Allah atufanyie pesi, na usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho ili upate faida kubwa kama hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.